Mwaka 1984 hayati baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweka jiwe la msingi katika chuo hiki cha uuguzi HAYDOM, ambapo leo kimefanya mahafali yake ya 38 tangu kuanzishwa kwake. Wahitimu zaidi ya 200 wamehitimu na wanakwenda kukabiliana na changamoto nyingine mtaani mara baada ya kumaliza taaluma hii.
Leo tuna wanafunzi wanaohitimu stashahada ya uuguzi na ukunga, utabibu na maabara wa mafundi sanifu wa maabara. Kwa ujumla tuna wanafunzi 214 ambao wanahitimu leo. Kati yao wa kiume ni 108, wa kike ni 106, na kwa taaluma zao wanafunzi 90 ni kutoka uuguzi na ukunga, tabibu wanafunzi 85, na upande wa maabara ni wanafunzi 38. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wanafunzi hawa wamefikia hatua hii. Haikuwa rahisi kufikia hatua hii, lakini kwa jitihada na weledi mkubwa wa walimu, lakini pia na jitihada za wanafunzi kujifunza kwa nadharia na vitendo, leo wamefikia hatua hii ya kuweza kuhitimu masomo yao kwa miongozo ya taaluma zao na kwa miongozo ya mitaala yao. Hii ikizingatia miongozo ya wizara, lakini pia miongozo ya Baraza la Taifa la Taaluma ya Ufundi na Ufundi Stadi.
Awali ya yote, nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya mahafali hii ya 38 toka taasisi zimeanzishwa hapa HAYDOM kwa maana ya chuo cha nursing na sasa ni taasisi ya sayansi za afya HAYDOM. Nashukuru sana, na sisi hospitali ya Kilutheri HAYDOM tunajionea fahari kubwa sana kuwa na chuo hapa kwetu. Hospitali ndio mzazi wa chuo cha nursing, ndio mzazi wa taasisi. Kwa hiyo mahafali ya leo ni fahari pia kwetu kama hospitali. Tunawapongeza sana wanafunzi ambao leo Mungu amewabariki na kuwapa neema ya kuhitimu
Piga makofi, piga makofi kabisa.
mafunzo yenu. Kwa hiyo hongereni sana. Sisi kama hospitali tunawatia changamoto kwamba muendelee mbele kujifunza zaidi. Mtagundua hospitali imeshasogea mbele na sasa inahitaji watu waliosoma zaidi. Mwanzoni tulikuwa tunaajiri clinical officer, lakini sasa hatuajiri tena clinical officer kutokana na level ya hospitali. Kwa hiyo cha kwanza niwatie shime vijana mnaohitimu leo kama clinical officers kwamba huo uwe ni mwanzo tu. Muongeze bidii, msome kwa bidii, mpate bachelor, masters na PhD ili mje mtumike mahali hapa. Kwa karibuni sana. Lakini pia kwa wahitimu wengine wa maabara, wa nursing na kozi zingine zote, na nyinyi pia niwatie moyo kwamba huo ni mwanzo. Kitoka hapa mfanye kazi muda mfupi sana, msome zaidi na muendelee na maombi ili HAYDOM tena ipande, chuo kipande kifikie level ya kutoa bachelor ili mrudi tena msome mahali hapa. Mahali hapa ni pazuri sana. Tunawakaribisha sana na tunawatakia kila laheri, na sisi na chuo ni kitu kimoja. Kwa hiyo tuna fahari kubwa leo kuona kwamba mnahitimu na tunawakaribisha wengine wote kuja kusoma HAYDOM. HAYDOM ni mahali pazuri sana. Na sisi kama hospitali tutaendelea kutengeneza mazingira mazuri ili tuwe na hospitali iliyo bora ya wanafunzi kujifunzia.
Nianze kusema neno la shukrani kwanza kabisa kwa mkuu wa chuo na walezi kutulelea watoto wetu tangu walipofika hapa na hivi wanaonekana wamependeza. Ninasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki kwa malezi yenu mazuri. Naomba tumshangilie Mwenyezi Mungu kwa makofi. Lakini la pili ni washukuru ninyi wahitimu leo kwa kukaa kwenu vema. Ni ishara kubwa kwetu wazazi kwamba mmekaa kwa furaha na mmekaa kwa amani, Kwa kuwaheshimu na kuwatii walezi wenu mlipokuwa hapa chuoni. Hongereni sana na ninaomba mshangilie Mungu kwa ajili hiyo. Hii inaonyesha kwamba chuo hiki inafanya nini, na ishara hii inaonyesha kwa upendo mkubwa hawa wazazi tuliofika leo hapa ni furaha kubwa na ni malezi mema ambayo chuo hiki inafanya kwa watoto wetu. Wazazi mpo? Basi mshangilie Mwenyezi Mungu, kwani watoto wetu wamelelewa na wanapendeza namna hii. Lakini washukuru sana basi walezi na walimu kwa kuwapa mafunzo hadi wanahitimu siku ya leo. Ninaamini wameiva. Ninaamini kwamba kazi watakayoenda kuifanya ni kazi ambayo hata Mwenyezi Mungu ameweka ndani ya mioyo yao. Basi asanteni sana walezi, tunaamini kwamba watoto wetu sasa wameiva na wanakwenda kufanya kazi hii kwa uadilifu mkubwa, na hasa kazi hii ambayo kadiri ya mafunzo ya kila mmoja ni kazi ambayo inahitaji maadili, lakini kazi ambayo inahitaji utulivu mkubwa, kazi ambayo inahitaji kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Hivyo basi sisi wazazi tutakuwa nanyi katika kuendeleza malezi haya ninyi ambao mmetoa hapa chuoni. Lakini pia niwaase wahitimu, msiishie hapo. Nendeni na maadili haya ambayo mmepokea kutoka kwa walezi wenu, mkayachukue, mkayafanyie kazi, hasa katika utendaji wa kazi mtakaoenda kufanya kadiri ya Mwenyezi Mungu atakavyokupangia.
Sisi tuna kozi tatu kwa sasa ambazo zimesajiliwa na NACTVET. Tuna kozi ya maafisa tabibu ambao vigezo vikubwa tunaangalia ufaulu wa masomo ya fizikia, biolojia na kemia. Masomo haya mwanafunzi akiwa na ngazi ya ufaulu wa alama D tunamchukua kwa kozi ya maafisa tabibu kuanzia alama D. Lakini pia tuna kozi ya uuguzi na ukunga, ufaulu wa somo la biolojia, somo la fizikia na kemia angalau kwa alama D. Mwanafunzi mwenye vigezo hivyo anaweza kujiunga na kozi ya uuguzi na ukunga. Tuna kozi ya wataalamu wa maabara, wa teknolojia wa maabara. Hao tunaangalia ufaulu wa biolojia, kemia na fizikia au engineering science, lakini pia akiwa na hesabu angalau kwa alama D, mwanafunzi huyo ana vigezo vya kujiunga na kozi ya maabara, na kozi zetu hizi zote tunatoa kwa ngazi ya diploma. Kwa hiyo niwakaribishe na niwaalike sana wazazi kuleta wanafunzi kujiunga na chuo chetu. Mwaka huu pia tumepata neema. Wizara ya Afya imeturuhusu kuanzisha kozi ya famasia ambayo tayari sasa iko ngazi ya NACTE kuhakikisha utaratibu ule wa mwisho unakamilika.
Nimekuja hapa nikimwakilisha Baba Askofu Daktari Solomon Jacob Masangwa ambaye ni askofu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati.
Kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari wa 4 na kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 13. Ninasema haya, ninaanza na wahitimu kwa sababu nyie ndio somo kubwa leo, alafu nitarudi nyuma kusema na wengine kwa ufupi. Kama ambavyo wenyewe mnafahamu na mmesema kwenye risala yenu kwamba kuna changamoto kwenye ajira, na ni kweli changamoto ipo kwa sababu nyingi ambazo tukisema tuziainishe tutaziainisha vya kutosha, lakini mojawapo ni kiwango cha elimu ambacho tunacho. Daniel sura ya 12 mstari huo wa 4, pamoja na maudhui yote ya sura ile, nimechukua kipengele cha kwamba maarifa yataongezeka. Lakini hii sura ya 4 ya kitabu cha Mithali inazungumza kumkamata sana elimu. Na ukijifunza Biblia, ukweli ni kwamba haijasaza neno lolote ambalo linatendeka katika ulimwengu sasa ukaliseparate kwamba halina reference kwenye Biblia. Mimi kwa ufahamu wangu na kwa sio kwamba nimesoma theology, lakini kwa ufahamu wangu karibu kila ambacho kinatendeka leo kinayo idea au kinao mwongozo au tafsiri fulani kwenye Biblia. Maarifa yatazidi sana, ni kweli. Maana yake ni nini? Usibakie na hiyo stashahada uliokuwa nayo. Mkurugenzi wa hospitali amesema hapa mwanzoni kwamba someni zaidi na zaidi na zaidi. Leo hii pamoja na kwamba mimi ni daktari bingwa wa upasuaji, Lakini akilini mwangu ninawaza nisome kengine tena kamoja. Najua ukimwambia Daktari Mdoe atasema hivyo hivyo, ukimuuliza mkuu wa chuo anaweza akasema hivyo hivyo pamoja na uzee wake huu. Ukimuuliza hata mchungaji Joel atakwambia hicho hicho. Kwa sababu gani? Elimu haina mwisho, lakini nyakati tunazoziishi maarifa yanaongezeka. Kwa hiyo ninawaasa, endeleeni kufikiri ya kwamba hamjafika mwisho, muendelee kusoma. Hilo ni moja. Jambo la pili kwenu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan Daktari, imetengeneza mazingira mazuri ya kada ya afya ili watu waendelee kusoma ili waweze kuwatibu pia na Watanzania. Na nimeshtushwa kwa sehemu kidogo, kwa sababu hata kama tunapata misaada kutoka kwa watu wa nje, lakini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka kipengele kupitia sera zake, hata kama tunasaidiwa na watu wengine katika taaluma ambazo hatuna wataaluma wake, kuwepo na mkakati ambao hiyo taaluma kutoka kwa hao wageni itahamishiwa kwenda kwa wataaluma wetu wazaliwa, wazao wa Tanzania. Succession plan.
Changamoto za mtaani ambapo tunakoelekea sasa, tunaamini tutafanya vizuri. Fursa bado zipo, kuna nafasi nyingi za kutumia, kwa tutajitahidi kwa namna yoyote ile kuzitatua hizo changamoto au kutoa huduma nzuri kwa jamii kutokana na elimu nzuri ambayo tumeipata. Kwa upande wa ajira, tunatoa ombi kwa serikali watupe fursa za kutuajiri, kwa sababu ukisema usome afu uje ukae mtaani hakukuwa na sababu yote ya kwenda kusoma. Kwa ombi letu kubwa kwa serikali, tunaomba fursa nyingi za kutuajiri na kuziruhusu sekta mbalimbali za binafsi kuweza kuendelezwa ili kutoa huduma nzuri kwa jamii.
Tunaomba mchakato wa kutoa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vya kati utufikie wanafunzi tunaosoma vyuo vinavyomilikiwa na makanisa pamoja na taasisi binafsi ili kupunguza ugumu kwa kijana Mtanzania katika kugharamikia elimu. Wahitimu waajiriwe ili kuboresha huduma za afya ya msingi na kusaidia wahitimu wasipoteze ujuzi wao.
Kutoka katika chuo cha uuguzi HAYDOM Mbulu mkoani Manyara, mimi ni John Walter. Endelea kutazama.